Raisi.
Hello, ebana mambo vipi mwana universe, ebana mambo vipi Tanzania. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari kutokana na kipi ambacho kina trendi mtandaoni na baadhi ya vitu ambavyo vina trendi hapa nchini Tanzania kiujumla, baada ya Nay wa Mitego kuachia wimbo wake mpya unaoitwa Wapi Huko. Nay wa Mitego alizungumzia mambo mengi sana kutokana na wimbo wake wa Wapi Huko. Alikuwa anazungumzia taifa lisilojulikana, alitaja baadhi ya sifa za taifa hilo. Lakini watu wamequestion mambo mengi sana kulingana na kila ambacho alikizungumza Nay wa Mitego katika wimbo ule. Baadhi ya mambo ambayo waliquestion watu ni sifa ambazo alizitaja zinazoendana na hilo taifa. Wengi wamekuja kuzungumza taifa ambalo analizungumzia Nay wa Mitego ni taifa la Tanzania. Hakuna taifa jingine ambalo linaendana na sifa alizozitaja duniani kote. Lakini kwa sifa zote alizozitaja zote zinadondoka pale pale kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kipi ambacho kimewafanya watu wagundue kwamba kila ambacho alikuwa anakizungumza Nay wa Mitego kinaenda moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania? Kuna baadhi ya maneno ambayo aliyazungumza, kwa haraka haraka nitakupitisha ili uweze kuamini kwamba vitu vyote hivi ambavyo vimezungumziwa vinaendana na taifa la Tanzania. Cha kwanza, kuna kitu ambacho Nay wa Mitego alizungumza, alisema kwamba kupata kazi mpaka connection. Kwa haraka haraka nchini Tanzania kweli, kwa watu waliosoma, huu umefanya nini kuja kuipata kazi lazima uwe na connection, mtu awe juu aweze kukuunganisha ili uweze kupata kazi. Kitu kingine ambacho alikizungumzia Nay wa Mitego, alizungumza kwamba muda wa kazi umeme haupatikani. Mara nyingi sana imekuwa ikijitokeza umeme unakuwa unakatakata nchini Tanzania. Kwa hiyo kila ambacho alikizungumza Nay wa Mitego alikuwa analenga moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania, kwa sababu watu wanaenda kazini mchana umeme unakata, usiku umeme unarudi. Kwa hiyo mara nyingi sana imekuwa ikijitokeza Tanzania, ndio maana watu wengi sana wameiona hiyo point kwamba inalizungumzia moja kwa moja taifa la Tanzania. Kitu kingine ambacho alizungumzia Nay wa Mitego kwenye wimbo wake wa Wapi Huko, alisema kwamba chakula bei juu, pombe bei che. Kwa haraka haraka tukiangalia, mchele unazidi kupanda bei, mahindi pia yanapanda bei, kila kitu kinapanda, lakini pombe iko pale pale, muda mwingine pombe inashuka bei. Kwa hiyo moja kwa moja na penyewe watu wali question na kusema kwamba hii sifa nayo inaenda moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania. Hakuna taifa jingine ambalo lina sifa kama hii. Kingine alichozungumza Nay wa Mitego, alisema kwamba soka limechanganywa na siasa. Watu walizungumzia hilo swala kwamba linaenda moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania kwa sababu soka la Tanzania sasa hivi limeingiliwa na mambo ya kisiasa. Ndio maana unaambiwa huyu akifunga anapewa hivi hapa, akifunga goli moja anapewa milioni ngapi. Sasa watu wamekuja kuzungumza kwamba kama Simba wamefunga goli moja wanapewa milioni 5. Kwa nini hiyo milioni 5 isiende kwa wananchi kawajengee zahanati? Isiende kwa wananchi kasaidie mambo mengine ya kijamii ili watu wasiwe wanapata tabu katika taifa lao. Kwa hiyo watu pia wamequestion mambo mengi sana. Nitakuja nikusomee baadhi ya comment ambazo watu walizungumza kutokana na kile ambacho alikizungumza Nay wa Mitego kwenye wimbo wake. Kitu kingine ambacho alizungumzia Nay wa Mitego, alisema kwamba wasomi wengi hawana ajira, kazi ni kuzurura. Ni kweli ukiangalia kuna wahitimu wengi sana wa vyuo vikuu wako mtaani wanazurura, hawana ajira. Kwa hiyo pia hiyo sifa inaenda moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania. Tukianza kulinganisha na mataifa mengine, hakuna taifa ambalo linabeba sifa zote hizi. Hata kama zitafanana basi ni sifa moja, lakini sio zote ambazo zilizungumza Nay wa Mitego. Kingine ambacho alizungumza Nay wa Mitego ni kwamba wananchi hawasikilizwi, wanalalamika tu, wanabaki na Mungu wao. Kuna kitu ambacho pia watu wali question wakasema kwamba mbona hii nayo inaendana na taifa la Tanzania, kwamba wananchi wanavyokuwa wanatoa hoja zao hazisikilizwi, wanabaki tu wanalaumu, maisha yanaendelea. Kwa pia nayo ni sifa ambayo inaenda moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania. Kingine ambacho alizungumza Nay wa Mitego, alisema kwamba uchawa na kubeti ndo ajira ya vijana. Hii nayo imeenda moja kwa moja katika taifa la Tanzania kwa sababu watu wengi sana, vijana wengi walioko katika taifa la Tanzania wanapenda sana kubeti na wengine wanapenda sana mambo ya uchawa. Mambo ya uchawa ni pale ambapo mtu hana pesa anaamua kujishikiza kwa mtu ambaye ana pesa na kufanya kila ambacho anakitaka akifanye. Kwa hiyo anaweza akatafuta mtu ambaye ana hela, anajishikiza kwake, anakuwa anafanya kile ambacho bosi anataka kukifanya. Kwa hiyo huo tunaita ni uchawa. Na pia kubeti, Watanzania wanabeti sana. Kwa hiyo hii nayo ni sifa moja kwa moja inadondoka kwenye taifa la Tanzania.
Kingine ambacho kilizungumzwa na Nay wa Mitego, alisema kwamba wasanii wote ni machawa wa serikali, kasoro mmoja tu, naye anapigwa vita vikali kila siku polisi, kisa kuwasemea wananchi. Nitaizungumzia hii. Hii hapa ni moja kwa moja kwa nchini Tanzania. Na hapa Nay wa Mitego alivyozungumza alikuwa anajizungumzia yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu hata mwanzo wa wimbo wake alisema kwa alianza na neno rais. This is the president. Alizungumza hicho kitu kwamba yeye ndo rais. Na mara nyingi sana kama wewe ni mfuatiliaji wa nyimbo za Nay wa Mitego au interviews mbalimbali ambazo zinamhusu Nay wa Mitego, waga anasema kwamba yeye ni rais wa kitaa. Amekuwa akiwasemea wananchi pale ambapo serikali inashindwa kutekeleza, yeye Nay wa Mitego anakuja kuwazungumzia wananchi. Wale wananchi ambao wana matatizo mbalimbali wanashindwa kuyasema au hawana sehemu ya kuyasemea, yeye anaingia mtaani kuwasikiliza wananchi mtaani. Ndio maana anajiita rais wa kitaa. Anaingia kuwasikiliza wananchi. Akishaona wananchi wanazungumza hili hapa, anatengeneza mashairi yake, anaibuka, anatengeneza wimbo, anakuja kuimba kuwawakilisha wananchi. Kwa hiyo hii hoja ya kwamba wasanii wote ni machawa wa serikali ni kwamba wasanii wengine hawaoni changamoto za serikali, bali wanaendelea kuisifu serikali. Kwa hiyo nao wanajishikiza kule ili waweze kuvuna mema ya nchi. Lakini yeye amesema yupo kinyume. Akiona serikali inaenda tofauti, yeye anaangalia wananchi wanaumia sehemu gani, anakusanya zile taarifa zote ambazo zinahusu wananchi, anakuja kuzizungumza. Lakini pia swala la kusema kwamba kila siku polisi kisa kuwasemea wananchi, baada ya yeye kukusanya taarifa na kuanza kuwasemea wananchi katika vitu mbalimbali ambavyo vinawaumiza, sasa amekuwa akipigwa vita sana. Kama tukumbuke miaka minne nyuma, Nay wa Mitego alikamatwa akapelekwa kituo cha polisi baada ya kutoa wimbo wake uliokuwa unasema wapo. Ule wimbo ulimfanya Nay wa Mitego akamatwa, alikamatwa na jeshi la polisi, kapelekwa polisi, japo kesi iliisha. Kwa ndo kitu ambacho kizungumza. Na hivi karibuni Nay wa Mitego alikuja kutoa wimbo, watu walimsakizia na kutaka kumkamata. Kwa hiyo Nay wa Mitego yeye ndo anakuja kuzungumza kwamba watu wengi, wasanii wengi wamekuwa machawa wa serikali isipokuwa mmoja. Kwa hiyo huyo mmoja anayemzungumzia ni yeye mwenyewe Nay wa Mitego, kwa sababu waga anafanya kazi ya kusikiliza maneno ya Watanzania mtaa kwa mtaa, kuwasikiliza kero zao, na akishaona kero za Watanzania anatengeneza wimbo ambao unawasilisha zile kero. Kama serikali inaweza ikasikia na kulifanyia kazi, inalifanyia kazi, lakini serikali haijawahi kufanya kazi ya kusikiliza mashairi ya Nay wa Mitego na changamoto anazozitoa na kuweza kuzifanyia kazi. Kwa hiyo ndo maana Nay wa Mitego alikuja kuzungumza vitu kama hivyo ili kuwasemea wananchi. Ndo maana alisema kwamba kila siku polisi kisa kuwasemea wananchi. Kwa ni haya ambayo yalizungumzwa na Nay wa Mitego kwenye wimbo wake. Najua we mwenyewe ni msikilizaji mzuri wa mashairi ya Nay wa Mitego anavyokuwa anaimba. Kwa we mwenyewe utatuambia kutokana na kila ambacho alikizungumza Nay wa Mitego au kutokana na hizi point ambazo nimezitaja ambazo zinapatikana kwenye mashairi ya Nay wa Mitego. Je, unahisi kuna taifa jingine lipi ambalo lilikuwa linazungumzwa na Nay wa Mitego ambalo sio taifa la Tanzania kama wengi walivyosema? Kwa sababu wengi kwenye comment wamedrop, wamezungumza kwamba Nay wa Mitego ungeenda moja kwa moja tu ili ni taifa la Tanzania, kwa sababu sifa zote tulizozizungumza hapa zinalenga moja kwa moja kwenye taifa la Tanzania. Je, ni nini mtazamo wa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Watanzania wenyewe kuzungumza kwamba haya yaliyozungumzwa na Nay wa Mitego yanalilenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Viongozi mbalimbali wamepitia wimbo huu wa Nay wa Mitego pia, na baadhi ya viongozi baada ya kuona kwamba hizi sifa zinalilenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawakusema kitu chochote, kwa sababu wanajua wangezungumza kitu chochote wangempromote Nay wa Mitego na kumfanya huu wimbo ufike mbali. Kwa hiyo viongozi wa serikali pia wamekuwa na hiyo tabia ya wakishaona kitu kinaihusu serikali wanakaa kimya, kwa sababu wakishalizungumzia kama Nay wa Mitego amefanya kwa makusudi ili wazungumze, wanakuwa na ule ubunifu wa kwamba kama amefanya hiki kitu ili tuzungumze, basi hatuzungumzi. Kwa hiyo viongozi wamekaa kimya kusikiliza Watanzania wanasema nini kutokana na ule wimbo wa Nay wa Mitego ambao umetolewa pale. Kwa hiyo nitakuomba we mwenyewe drop comment yako hapo, uweze kuzungumza ni kipi ambacho Unakielewa kutokana na kila ambacho alikizungumza Nay wa Mitego katika wimbo wake wa Wapi Huko. Mpenzi mfuatiliaji wa Mzawa Media, kwa kuwa viongozi wameshindwa kuzungumza chochote kutokana na kila ambacho alikizungumza Nay wa Mitego, sasa naomba wewe kama wewe ni Mtanzania, naomba uzungumze chochote kupitia comment kwamba je, kila ambacho amekizungumza Nay wa Mitego kutokana na sifa zile zote, je, zinalilenga taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama wengi wao walivyosema? Kupitia comment, drop comment yako pale, andika chochote ili tuweze kuona maoni yako ni yapi. Pia tunakuomba utagi na kila ambacho alikizungumza Nay wa Mitego kwa kutumia yale maneno ambayo ameyazungumza Nay wa Mitego. Tunaomba udhibitishe kwamba anazungumzia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na point hii ambayo alizungumza kwenye shairi lake. Lakini pia nakuomba ulike kazi hii kama ni nzuri. Najua ni nzuri, Nay wa Mitego ameimba wimbo vizuri sana na wewe pia umeuelewa vizuri, naomba ulike hapo. Baadaye pia naomba usubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media. Kuna kibatani chekundu pale kimeandikwa subscribe. Naomba uguse hicho kibatani kisha washa na kengele ya notification itakayojitokeza hapo. Baada ya hapo naomba ushare kama kushare hiyo kazi ili na wengine waweze kuipata kwa uharaka. Asante sana, asante sana, please and please naomba usubscribe kwenye channel hii ya Mzawa Media. Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Asante.